Kwa hakika moto yake si moto, ni kiini macho. Watu wakiingizwa kule motoni, kumbe ni katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, karibu katika sehemu nyingine kwenye kipindi Maisha ya Akhera. Ni msimu wa 5, kipindi cha 7 katika msimu huu. Naitwa Muhammad Shakombo. Karibu tuweze kujifunza, kuelimisha wale wote ambao wasiojua maisha ya akhera yatakuwa na mtazamo gani. Basi katika msimu huu tumeweza kugusia swala zima la Masihi Dajjal, na kabla hatujatimiza kipindi kilichopita tuliweza kugusia mambo manne ambayo yanaweza kukuepusha na fitna ya Masihi Dajjal. Sheikh, salamu alaikum, karibu, ahlan wa sahlan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba, ahlan wa sahlan.
Naam Sheikh, katika kipindi kilichopita tuliweza kugusia mambo yale manne, na kabla hujataja lile jambo la nne tuliweza kuhitimisha kipindi.
Naam.
Ningependa basi ufanye kidogo ukumbusho kabla lile la nne, utukumbushe yale matatu alafu utimize la nne.
Tayeb, bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Tumeeleza kwamba kupitia ahadith na mafundisho za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mambo manne itakuwa sababu ya kuhifadhika kutokana na fitna za Masihi Dajjal. Moja tukasema ni dua, hasatan katika swala kabla hujatoa salamu, swala za faradhi, na tukafafanua zaidi haya mambo manne ambazo tutakana tumwombe Allah tulinde kutokana nazo. Dua yenyewe ni Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Hii ilikuwa ya kwanza. Ya pili ni mtu kuwa mkaazi wa mji mtukufu wa Maka au Madina, na anayekuwa mkaazi katika miji haya miwili basi atakuwa ni mwenye kuhifadhika. Kwa sababu gani? Masihi Dajjal hawezi kuingia katika miji haya. Sababu ya tatu tulitaja ni kusoma au kuhifadhi aya 10 katika Suratul Kahf, na hadithi ilivyokuja sema Rasul sallallahu alaihi wasallam, man hafidha 10 ayati min awali suratul Kahf usima min ad-dajjal, mwenye kuhifadhi aya 10 za kwanza za Suratul Kahf, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitabu wa lam yaj'al lahu iwaja, ikiwa ndo aya kwanza mpaka aya 10, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamlinda kutokana na Masihi Dajjal. Bali Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ukimuona amekuja mbele yako soma Suratul Kahf aya hizi 10. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, man adrakahu minkum falyaqra alayhi fawatih Suratul Kahf, atakayekumbana naye akutane naye asome hizi aya 10 za Suratul Kahf. Hii ni njia ya tatu. Ilikuwa imesalia njia nne ambayo ni mwongozo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi tutaweza kuepukana na fitna za Masihi Dajjal. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atuhusia, tukisikia kwamba Dajjal yuko sehemu fulani, tusiende kumuona wala tusikimbilie, bal bilaks tukimbie. Amefika Nairobi, twende Mombasa. Amefika Mombasa, twende Dar es Salaam. Almuhim, ukisikia yuko sehemu fulani, wewe kimbia. Na mmoja wenu asije akasema ya kwamba mimi na imani ya kutosha nitamuonesha kwamba si Mungu. Mmoja wenu aweza kwenda akajiamini, akifika pale ikawa kivingine, akaingia katika mtego wake. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa mwongozo kama ilivyokuja katika hadithi Sunan Abi Daud, hadithi Imran bin Husayn radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sami'a bid-dajjal falyana alayhi, atakayesikia juu ya Dajjal apishane njia naye, asiwe ni mwenye kukaa sehemu yuko. Fa wallahi inna ar-rajula la yatihi wa huwa yahsabu annahu mu'min, huenda akaja mtu akajiona kwamba ni mu'min, asema mimi nitamthibitishia kwamba yeye si Mungu wangu. Kisha mtu akajiona kwamba ni mu'min, akaenda mpaka kwa Masihi Dajjal kumhoji na kujadiliana naye. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayatba'uhu mimma yab'athu bihi min ash-shubuhat. Kisha yule mtu ambaye asema mimi nitaenda kujadiliana na Masihi Dajjal nimthibitishie kwamba si Mungu, akifika pale atakuwa ni mwenye kupewa fitna tofauti tofauti mpaka mwisho yule atakubali kwamba waliyadhu billah Masihi Dajjal ndo Allah. Jinsi Mwenyezi Mungu atakavyokuhifadhi kutokana na huyu kiumbe na fitna zake ni ukimbie, wala usikaribie, wala usijiamini. Ukisikia yuko huku nenda kule, ukisikia yuko kule nenda huku, upishane naye, usiwe ni mwenye kusema kwamba nitaenda kupambana naye. Ila Rasul sallallahu alaihi wasallam ametueleza kisa cha mtu mmoja aliyekuwa na imani. Husemekana huyu atakuwa ni mkazi wa Madina, baadhi za riwaya. Huyu ndo atakuwa katika watu ambao wa kipekee watakaokuwa ni mwenye kupambana naye na kujadiliana naye na kumthibitishia kwamba yeye si Mungu. Naomba mniruhusu niwasomee hadithi hii.
Naam.
Hadithi iko katika Sahih Muslim, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, yakhruju ad-dajjal fayatawajjah qibalahu rajulun min al-mu'min, atakuwa Dajjal ni mwenye kukutana na mmoja katika wanaume waliomwamini Mwenyezi Mungu. Fayatalaqahu almasalih, ay masalih ad-dajjal, atakuwa ni mwenye kukutana na wafanyikazi wake na wafuasi wake ambao wamemkubali Dajjal kwamba ni Mungu. Fayaquluna la, hawa wafuasi wake wa Masihi Dajjal watamwambia, ila aina ta'mid, watamwambia huu mwanamume alimwamini Mwenyezi Mungu, wewe waelekea wapi, wakusudia wapi? Fayaqul a'midu ila hadha alladhi kharaj, mimi namkusudia huyu ambaye aliyetoka na kuibuka na kudai kwamba ni Mungu. Sasa huyu ni Mungu wao wanaotajwa. Fayaquluna la aw ma tu'minu bi rabbina, wewe kwani muamini Mola wetu? Wamkusudia Masihi Dajjal. Fayaqulu ma bi rabbina khafa, Mwenyezi Mungu hafichiki, akiwa ni Mungu nitamjua. Fayaqulun uqtuluhu, wataambiana tumue tumue. Fayaqulu ba'dhum li ba'd alaysa qad nahakum rabbukum an taqtulu ahadan duna, watakuwa ni wenye kuambizana, sisi tumeambiwa tusiue mtu, Mungu wetu ametuambia hivyo. Masihi Dajjal hataki hawa wafuasi wake wamuue mtu, kwa sababu akimua kwa dhulma bila fitna ataingia peponi moja kwa moja. Akatoa amri, musiue mtu, mtu ikiwa amekataa kuamini mleteni kwangu. Wakakumbushana, si tumepewa mwelekeo na Mola wetu huyu Masihi Dajjal ambao wanamuita Mungu waliyadhu billah, ya kwamba tusiwe ni wenye kumua mtu yoyote. Basi wakamchukua wakampeleka, wakasema alaysa qad nahakum rabbukum an taqtulu ahadan duna, fayantaliquna bihi ila ad-Dajjal, watamshika watampelekea mpaka Masihi Dajjal. Fa idha raahu almu'min, yule mu'min akimwona kwamba huyu ndio Masihi Dajjal ambaye wadai kwamba yeye ni Mungu, yule mu'min ataanza kuzungumza na watu wote waliokuwa pale, ya ayuha nnas inna hadha ad-dajjal alladhi dhakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema huu ndo muita Mungu, huyu si Mungu, huyu ndo yule Dajjal Rasul alimtaja. Vipi mtamwamini kwamba yeye ndo Mungu? Dajjal akisikia hivyo, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, fayamuru dajjalu bihi fayushbih, ataambia mleteni, na katika hali ataambia tumkate nusu kwa nusu. Qala khudhuhu washajjuhu, mchukueni mumpige na mkumkate nusu kwa nusu. Fayuwassi'u dhahruhu wa batnahu dharban, atakuwa ni mwenye kumkata tumbo na mgongo na atamkusanya kwa pamoja, kisha atamuunganisha tena. Fayaqulu aw ma tu'minu bi, we huniamini? Mtu aweza kushangaa hii ni story, lakini hata hivi sasa ukiangalia katika circus na magic show utaona mtu akatwa nusu kwa nusu, miguu iko kando na mkono iko kando. Sijui kama ushaona katika hizi shows hizi ukiangalia za kiini macho, yule atasema la, sikuamini, anta almasih alkadhab, wewe ndo masihi aliyekuwa mwongo.
Naam. Zakini macho.
Fayumaru bihi, ataamrishwa. Fayusharu bilminshar, ataamrisha leteni nusu meno, atakatwa nusu kwa nusu. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, hatta yufarriqu baina rijlaihi, mpaka atakuwa ni mwenye kumkata nusu kwa nusu. Thumma yamshi dajjal baina alqit'atayn, kisha Dajjal ataweka sehemu moja huku sehemu moja huku, kisha atapita katikati ya hizo sehemu mbili kuonesha kwamba nimewachanisha. Sasa watu wote wamepigwa na butwaa huko pale. Thumma yaqulu lah qum, atamwamrisha kuwa, kisha zitaungana. Amemkata kwa nusu akamweka kando ili kuthibitisha kwamba hii ni ukweli, kisha baadaye akamuunganisha. Na hivyo ndo hata wale katika circus wanaofanya na katika hizi show, magic show, kiini macho, watamkata nusu kwa msumeno, mkono uko mbele na miguu iko kando, kisha atapita pale kuthibitisha kwamba huyu mtu ni kweli amemtanisha, kisha atamuunganisha. Katika hali ya kuunganisha, thumma yaqulu atu'minu bi, Fayaqulu mazdadtu fika illa basir, aambia sikuamini, bali hivi sasa ndo nimekuwa mwenye kukubali zaidi kwamba ni Masihi Dajjal. Akamwambia ya ayuha nnas innahu la yaf'alu ba'di bi ahadin minan nas, haizi kumfanyia mtu hivi, hii ni kiini macho na msiamini kwamba yaweza kuhuisha na kufisha. Fayakhudhu Dajjal liyadhbahu, sasa Dajjal ameamua kumchinja kikweli kweli, yani akifa ndo amekufa, harudi tena. Fayaj'alu Allahu baina raqabatihi ila tarqutihi nuhasan, Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuweka nuhas. Nuhas ni aina ya chuma. Kila akijaribu kumchinja shindwa, kila akijaribu kumchinja shindwa. Mwenyezi Mungu amemwokoa. Basi katika hali kama hiyo atamwambia huu, wacha nimuingize motoni, na hii ni katika fitna zake. Atakuwa na moto yake na atakuwa na pepo yake. Sasa huu madamu amekuwa ni mwenye kuniasi na hanikubali mimi kama Mola wake, mwingizeni motoni. Na kuchinjwa ameshindwa kumchinja, lakini kwa hakika moto yake si moto, ni kiini macho. Watu wakiingizwa kule motoni, kumbe ni katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hiyo, fala yastati'u ilayhi sabila, kila akijaribu kumkata na kumchinja ashindwa, hana hila. Fayakhudhu biyadayhi wa rijlaihi fayaqdhifu bihi, atamchukua kwa mikono yake miwili na miguu yake na kumrusha katika adhabu yake, lakini kwa hakika si adhabu. Fayahsabu nnas innama qadhafahu ila an-nar wa innama ulqiya fil janna, watu watafikiri kwamba ameingizwa katika adhabu, lakini ni kiini macho. Ile adhabu ndo neema na ile neema ndo adhabu.
Naam.
Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam azungumzia juu ya huyu kijana barobaro alikuwa na imani, bali katika baadhi ya riwaya kwamba huyu kijana atatoka katika mji wa Madina. Rasul sallallahu alaihi wasallam amsifu huyu kijana akasema, hadha a'dhamu nnasi shahadatan inda rabbil alamin, hadith rawahu Muslim. Huyu ni katika watu bora zaidi waliokuwa wenye kupata shahada mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika watu wanaouawa katika jihad hujulikana kama shuhada.
Naam.
Sasa mashuhada wako na daraja. Sayyid shuhada ni Hamza ibn Abdul Muttalib, lakini katika mashuhada ambao wana daraja juu mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu ni huyu barobaro alikuwa na iman. Tuombe Allah tupatie imani na sisi.
Allahumma amin. Naam, shukrani za dhati kwa maelezo hayo. Kwa hiyo wacha tuchukue mapumziko mafupi, tukirudi utaweza kutuelezea zaidi mathalan hii fitna itadumu kwa muda gani?
Naam.
Kwa hiyo tegea, usiende mbali, upo ndani ya kipindi Maisha ya Akhera. Tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena katika sehemu yetu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhera, tunapokujuza na kuelimisha kuhusiana na masala mengi ambayo yanaambatana na maisha ya akhera. Kwa hiyo katika sehemu iliyotangulia Sheikh umeweza kugusia kisa muhimu sana kuhusiana na ule kijana ambaye na ataweza kupambana na Masihi Dajjal. Basi katika kisa kama ile kuna faida kwamba umeweza kutupatia kwamba kutakuwa na fitna. Ningependa pengine tufafanulie hii fitna haswa ni nini ambayo Masihi Dajjal huyo anakuja nayo.
Bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Fitna atakayokuja nayo Masihi Dajjal ni fitna adhim, na ni watu kuwa ni wenye kuoneshwa vitu kwa macho yao, na wazungu wasema seeing is believing. Atakuja na janna na nar, na katika kisa kilichotangulia atakuwa ni mwenye kumtupa yule katika nar, watu watasema ah, Mwenyezi Mungu amemtia ndani ya adhabu, waliyadhu billah. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam kutueleza fitna anayokuja nayo, asema ad-dajjalu a'waru al-ayn al-yusra ma'ahu jannatun wa nar fanaruhu janna wa jannatuhu nar. Huyu Masihi Dajjal jicho lake la kushoto haoni nalo, ni chongo, na huyu atadai kwamba yeye ni Mungu, waliyadhu billah. Na Mwenyezi Mungu ameahidi kuwalipa watu kesho akhera, na watu watalipwa kulingana na kundi moja katika kundi hizi mbili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir.
Kundi ambao watakaoingizwa katika janna na kundi ambao watakaoingizwa katika nar. Na huyu Masihi Dajjal atakuwa na janna yake na atakuwa na nari yake. Na watu wakiona ile janna, kila mmoja atatamani kuingia. Itakuwa ni yenye kupambwa mpaka mtu akiona sema hii ndio janna, hakuna mfano wake katika dunia. Na huku wataonyeshwa adhabu na hii ndio moto. Kisha Masihi Dajjal atasema mimi ndio Mungu wenu, janna niliyoahidi hii hapa na nar niliyoahidi hii hapa. Wema ambao watakaoniamini ndo hapa malipo yao, watakaonikataa na kunipinga na kunikufuru wakasema mimi si Mungu, basi hii ndo moto nilioandalia. Na watu wakiona watakuwa ni wenye kumkubali baadhi yao. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam asema musibabaike, akisema atawaingiza motoni mkubali, na wala msimkubali kama Mola wenu, na yeye ni chongo na Mola wenu si chongo.
Allahumma salli
Lakini pindi mkiingia katika hiyo moto, ujue kwamba wewe macho yako waona kwamba hii ni adhabu, ni moto, na labda huenda ukahisi joto, lakini ukiingia ndani ni pepo ya Allah. Na upande mwingine huenda ukawa ni mwenye kuvutiwa ile janna yake, ukasema nimeingia janna, ukiingia ndani ndo adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ndipo Rasul akasema fanaruhu janna wa jannatuhu nar. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwamba pia atakuwa na mito miwili naharani, kama ilivyokuja katika hadithi ya Hudhaifa asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, la ana a'lamu bima ma'a ad-dajjal minhu ma'ahu nahrani yajriyani, ana mito miwili ambayo maji yanakuwa ni yenye kutiririka na kwenda.
Allahumma salli
Kisha akasema ahaduhuma ra'yul aini ma'un abyad wal akharu ra'yul aini an-nar ta'jaj. Mmoja akiona ataona ni maji baridi matamu meupe, moja katika ile mto, na mwingine ataona kwamba ni adhabu, ni mto, ni kama vile lava itokezea volcano, namna inavyotiririka ile lava, basi kutakuwa na mto wa moto hivyo zaidi. Sasa yeye ana mito miwili, mwenye kutaka pepo hii hapa na nyingine maji meupe yenye kuvutia, na huku kuna moto, na yote yanakuwa ni yenye kwenda. Katika hali kama hiyo, Rasul sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli
atupatia suluhisho. Ikiwa utapatikana na Masihi Dajjal akakwambia nitakuingiza kwa hii moto usiponiamini, au niamini ingia katika pepo,
Naam.
basi Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fa imma adrakanna ahad, mmoja wenu akiwa ni mwenye kukumbana na hali kama hii, faliyati an-nahri alladhi yarahu nara, achague mtu ambao aona kwamba ni moto. Kwa nini? Waliyaghmid, na afunge macho yake, thumma liyutati rasa, nawe ni mwenye kujikaza, fayashrabu minhu, akunywe ile moto, fa innahu ma'un barid, pindi akinywa atahisi kwamba ni maji baridi, lakini macho yako inakuonesha kivingine. Ndio maana fitna Masihi Dajjal ni adhim. Yani Ar-Rasul akwambia usiamini macho yako, usiamini yale unayoyaona, usikubali yale unayohisi katika joto. Wewe ichukue, iteke, funga macho na ukunywe, na ukinywa utahisi kwamba ni maji baridi. Ndio maana fitna ya Masihi Dajjal ni kubwa. Katika fitna zake ni kwamba atakutana na mtu mmoja kutoka Badia al-Arabi, mtu ambaye yachunga ngamia. Atamwambia inna min fitnatihi an yaqula lil-arabi, katika fitna zake ni kumwambia Arabi, mtu ambaye alikuwa akichunga ngamia, ambaye yuko mbali na watu, hana ilmu. Kisha atamwambia araaita in ba'athtu laka abaka wa ummak atashhadu anni rabbuk, aambia wewe utanikubali mimi kama Mungu Mola wako mlezi wako ikiwa nitakufufulia babako na mamako, utakubali? Fayaqulu na'am. Yule Arabi atamwambia bila shaka nitakubali, Leo mlete mamangu na babangu hapa, takubali. Fayatamathalu lahu shaytanani, watakuja majini wawili mashaitani, watakuja fi surati abihi wa ummi, katika sura ya babake na mamake. Fayaqulani, wale mashaitani wawili na majini waliojivisha sura ya wazazi wake hawa wawili watamwambia, ya bunayya itba'hu fa innahu rabbuk, enyi wewe mwanangu, mfuate huu, mkubali, huu ndio Mola wako Mwenyezi Mungu. Waliyadhu billah. Fitna adhim. Leo wafufuliwa mamako, wafufuliwa babako, akwambia huu ndo Mungu, mkubali. Kwa hakika ni mashaitani wawili na majini wawili mashaitani ambao wamevishwa sura ya wazazi wako. Sasa taabu kubwa iliyokuwa katika fitna ya Masihi Dajjal ni kwamba waambiwa usiamini macho yako, usiamini masikizi yako, usiamini hisia zako, usiamini harufu yako. Watakana upinge yote ili uepukane na fitna zake. Ndio maana ni fitna adhim, ni fitna kubwa sana.
Naam.
Unachoona sivyo, unayoyasikia sivyo, una harufu unaipata sio, ladha unayoonja sio, ni uongo juu ya uongo, ndio ya uongo, ndio akaitwa al-kadhab, Masihi Dajjal, kutumia majini na kiini macho na kuwa ni mwenye kufitinisha watu. Sasa ni wangapi
Mtihani mkubwa.
wangapi watakaoweza kufanya hivi, wasiamini wanaoyaona? Wangapi watakuwa ni wenye kushindwa kuamini wanayosikia? Kitu umesikia, umeona, umehisi, kama ni moto hisi ile joto, lakini Rasul asema funga macho, ingia, kunywa. Wangapi wataweza kuwa na imani hiyo?
Subhanallah.
Mama kufufuliwa, wamwona mama au baba wamekufa miaka mingi, waambia mwanangu, mwamini huu ni Mola wako. Wangapi watapita mtihani huu? Ndio maana ni bora Mwenyezi Mungu asitukutanishe naye.
Mola asitukutanishe naye inshallah.
Katika fitna ambazo atakayokuwa nayo Masihi Dajjal ni kwamba ataamrisha ardhi itoe hazina yake na chakula, na ataamrisha mbingu ishukishe mvua. Hadithi ipo sahiha, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
akija huyu Masihi Dajjal atakuwa ni mwenye kulingania watu alqaum, fayad'uhum, atawalingania kuambia kwamba mimi ni Mungu wenu, watamkubali, fayuminuna bihi, pindi wakimkubali basi atakuwa wayastajibuna lah, na watamwitikia. Baada hapo, fayamuru samau fatumtir, ataamrisha mbingu kushukisha mvua na kutanyesha kwa amri yake. Wal ardu fatumbit, ataamrisha ardhi itoe mazao na itafanyika hivyo. Basi katika hali kama hiyo fitna itakuwa ni yenye kuendelea mpaka atakuwa ni mwenye kusema akhriji kunuzak, toa hazina, madini, dhahabu, toa ardhi, na ardhi itatoa. Sasa mtu yaona haya, huku kuna mito, huku una wazazi wake aliofufuliwa, huku una mtu aliyekatwakatwa nusu kwa nusu, huku una mbingu mvua kunyesha kwa amri yake, huku una ardhi yatoa hazina, huku ardhi yatoa mazao. Ni wangapi wataweza kuepukana na fitna kama hii? Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa mwongozo, ikiwa utakuwa ni mwenye kuishi zama moja na yeye, Mwenyezi Mungu asitujalie sisi na kizazi chetu, lakini ikitokezea dua, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal.
Amin.
Suratul Kahf aya 10. Ukiwa Maka na Madina umepata fursa, kaa huko ndani, na zaidi ukisikia yuaja hepa, usimkaribie, kwa sababu ukisema wewe una imani utakutana naye utafeli. Naam,
Naam, pengine tu tushereheshe huu muda wa hii fitna utadumu kwa kiasi gani tukimalizia malizia.
muda huu utadumu kwa siku 40, lakini si kama siku 40 tunazofikiria. Siku hizi 40, Rasul sallallahu alaihi wasallam asema 40 yawman. Siku ya kwanza Ya hiyo siku 40, yaumun kasana wa yaumun kashahr wa yaumun kajum'a wa sairu ayyamihi ka ayyamikum. Siku tatu za kwanza zitakuwa tofauti na siku hizo siku 37 zilizosalia. Siku 40. Siku ya kwanza itakuwa kama mwaka mzima. Siku ya pili itaenda taratibu, itachukua muda mwezi mzima. Siku ya tatu itaenda taratibu, itachukua muda wiki nzima. Yani jua namna inavyoenda itachukua mwezi mzima from sunrise to sunset. Na siku 37 zilizosalia zitakuwa kama siku zetu za kawaida, masaa 12. Hasa masahaba kauliza, ya Rasulullah, ikiwa siku ya kwanza jua kuenda mpaka kushuka huku itakuwa mwaka mzima, siku ishe hivyo, tutaswali vipi? Yani mwaka mzima tutaswali mara tano? Rasul akamwambia la, faqdiru lahu qadra, ikisieni swala, mtajua wakati huo, lakini mjua kwamba wakati mwingi hata kama jua onekana, lakini mwajua leo ni siku ya pili, mwajua siku ya tatu, mwajua siku ya nne, mna tarehe, mna wakati, mtajua. Ipangeni. Angalia, subhanallah, masahaba swali lao ni kwamba tutaswali vipi? Swala zetu tutasimamisha vipi? Rasul akamwambia la, swala tano kwa mwaka mzima haitoshi, nyinyi pangeni. Na naam, saa hizi tunaona kwamba inawezekana kwa sababu kuna time, kuna apps. Wajua kama saa hizi kama kuna app ya simu, kuna time, wajua kuna saa, wajua tarehe. Sasa haya mambo masahaba wangefahamu, lakini leo sasa kwetu ni rahisi kufahamu.
Naam.
Ni rahisi kufahamu kwamba tutajua tuko tarehe na tutajua leo siku imeisha, wakati umezunguka masaa 12, tutajua vile ilivyo. Kwa hivyo wapendwa waumini, ni fitna kubwa na atakuwa na wafuasi. Tumomba Allah asitujalie tuwe katika wafuasi wake.
Amin. Inshallah tutatugusia katika kipindi kijacho tuweze kufahamu zaidi hawa wafuasi wake ni kina nani na hali itakuwaje.
Ahsan. Ahsan.
Shukran za dhati kwa kuweza kutupatia manufaa ya elimu katika kipindi hichi cha Maisha ya Akhera. Naam, mie Muhammad Shakombo, kabla sijadondoka, ningependa kukupa maneno ya kalamu yangu. Yalivyo maisha ni nipe nikupe, usigande kwa maovu jakupe. Muombe Allah nawe pia akupe. Tulilie janna yenye mito ya asali na maziwa meupe. Maasalam.